Naitwa Small Star Msinda Darwesh, ni mshauri wa rais hapa VIP Camp Bububu. Yeye binafsi namuuliza yeye kama msanii kwamba nyimbo zake nyingi ambazo anazozitoa ambayo msanii amefika hapa, kwa nini amebezi sana Tanzania bara? Maybe ana intake, tuseme anaiga. Tukitizama nyimbo yake Naogopa, ukija kwa mfano beat ya Alikiba ime kama hivyo. Kwa hiyo kachukuliaje? Tuseme soko hapa hamna soko au vipi hapa? Kwa sababu nyimbo zake nyingi zina base kule.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Smile the Genius. Kuna watu wanaita Smile Chief Chefu, kuna wengine wanaita Smile wa Vanilla waliokuwa wa zamani. Wengine wanaita Smile the Genius. Kwa swali ambalo ameniuliza ndugu yetu hapo Small Star, kwanza swali zuri, nashukuru sana kwa sababu nimekuwa nakutana na maswali mengi sana bwana, kwa nini beats zako zinakuwa zina compare sana na watu wa Bongo au hivi na hivi, na kwa nini mziki wako sana unaenda sana da. Lakini cha msingi ni kwamba sina lengo baya kwamba ni kufananisha tu na nyimbo zao, no. Ni kujaribu, kuna wakati mwingine najaribu kufanya wimbo kuangalia, je, nina uwezo kwamba nina uwezo wa kuimba kuliko anavyoimba Alikiba ama nina au chini ya Alikiba, umeona eh? Na vingine pia, na ndio maana unakuta kama nyimbo yangu labda saa ngapi nimefanya Wasafi, lakini yote nimeenda kufanya Wasafi kwa sababu kwamba niangalie, je, uwezo wangu hata nikija kusema jamani nina uwezo design hii au kiasi hichi, je, nina uwezo kama wale au kupita wale au labda wao wenzangu wamenipita. Kwa hiyo ndio maana najaribu kuchanganya ladha kutoka nyumbani na kule, lakini cha msingi kwamba sio kwamba tunaiga, sisi hatuigi. Ukiangalia mziki yani hii East Africa au tuseme kwa Tanzania, mziki hasa umeanzia Zanzibar na sehemu nyingine za pwani pwani ndio mziki ambao umeanzia. Kwa hiyo niseme ni kutengeneza tu mziki mzuri ambao utaleta ladha nzuri ambayo hata sisi nafikiri tunakuwa tunahitaji. Ndio kama ilo jambo lako la pili, ushauri wako wa pili uliokuwa unatoa kwamba kwa nini mziki wa Zanzibar tunatengeza nyimbo ambazo hazina kiwango kizuri. Lakini yote ni kwa sababu kuchanganya ladha na kuleta kiwango kizuri ambacho hata watu wakisikiliza, hata akija Diamond, akija Alikiba leo nyumbani hapa, atasema yes, kuna watu wanaimba kuliko hata mimi, kuliko hata wasanii wangu, labda kitu kama hicho. Lakini sikuwa na nia mbaya kwamba kusema nifananishe niimbe nyimbo kama Alikiba. Ndio kama unasikia kama nimeimba, yani uandishi wangu haufanani kabisa na Alikiba, lakini ni beat tu ambayo imefanana.
Kwa jina naitwa Halima, ni mdau wa VIP Camp Bububu. Na swali moja mpaka mawili.
Sasa uliza moja tu.
Niulize moja tu. Kwake yeye Ismail, kwa nini aliamua kwenda Wasafi na kwa nini aliimba ile nyimbo ya cha moyo? Nataka kujua hilo tu. Asante.
Chef Chef unakumbuka mwaka 2010 ilikuwa mwezi wa 8 ndo nimerekodi ule wimbo. Katika kurekodi ule wimbo mimi nataka kurekodi kwa sababu kulikuwa kuna ile beat kabisa ile ambayo ya Chef Chef ilikuwa studio, lakini kila mtu alikuwa anaikataa kiukweli. Hakuna hata msanii mmoja alikuwa anaipenda ile beat. Kila mmoja alikipewa beat anakataa. Sasa mimi nilikuwa na idea, hiyo idea ya Kichef Chef ilikuwa halipo jina, lakini nilikuwa na idea kwa sababu kipindi kile nadhani tunamjua Lulu Elizabeth Michael. Kipindi kile alikuwa anafanya vizuri sana, na nilikuwa na wimbo wangu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pia awepo Lulu katika ule wimbo, katika swala la video. Nilikuwa nataka nishoot video, kwa hiyo nilikuwa nahitaji awepo. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri nilipata namba yake nikawa nimempigia, lakini majibu yake hayakuwa mazuri kwangu. Umeona eh? Kwa hiyo nikatokea kuchukia tu. Yaani swala la kwa nini mwanamke yani anajiona vipi huyu mwanamke, umeona? Kwa hiyo ikanipa idea pia na mimi kipindi kile nilikuwa kidogo katika masuala ya mapenzi nilikuwa sipo vizuri nini, na wanawake walikuwa wananiumiza sana, nikaona da wanawake kumbe sekta zote zote wanakuwa wanazingua. Kwa hiyo nafikiri ndio nikapata hiyo idea pia, nikaandikia kichefuchefu cha moyo kwa nini yani unajua namshusha mwanamke kichefuchefu cha moyo univutii huna hadhi wepo yoyo. Kwa ni hivyo tu.
Na Wasafi.
Na swala la Wasafi nafikiri mwaka 2015, ilikuwa mwaka 2015 tarehe 25 Kumbuka mwezi wa gani, mwezi wa 10 kama hivyo. Alikuja Diamond, alikuwa na show yake hapa. Akaja Diamond, bahati nzuri nikapata nafasi ya kuperform, ni msanii wa pekee wa Zanzibar ile perform katika ile show. Kwa hiyo alitaka kujua uwezo wangu kwa sababu kabla ile show alikuja akafuatilia wasanii gani wanafanya vizuri na akakuta kwamba mimi nilikuwa nafanya vizuri kiasi fulani. Kwa hiyo akasema yes, Smile namuhitaji awepo katika show. Kwa nafikiri baada ya pale nikaperform pia kwenye show, akaona kiwango changu kipo vipi katika shows. Akasema yes Smile, sasa ndo akanipa ile offer kwamba unatakiwa uje kufanya ngoma mbili tatu, kama ukipata ngoma sasa unahisi ni ngoma unaweza kuja kurekodi katika studio yangu. Nafikiri ndo kilikuwa kipindi cha mwanzo mwanzo studio hili ilikuwa imefunguliwa. Kwa nafikiri nikapata hiyo nafasi kurekodi pale, lakini ni mwenyewe nilikuwa nahitaji zaidi kufanya kazi na ile crew nzima, haswa pale Wasafi, kwa sababu nilisikia muda tu inataka kufunguliwa studio, nikasema yes, nikipata nafasi kurekodi pale itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nilipata nafasi nikaifanyia, nikatendea haki. Kwa hivyo
Mimi naitwa Ahmed Ahmad Ahmad kutoka Mwanza, ambaye pia ni Mkorea, ambaye pia ni mkoniza mwa hii kempo. Mimi swali langu moja tu ambalo si gumu sana kulijibu. Naomba niambie, tangu labda aanze kuimba, labda ni amepata faida gani, labda amepata faida gani ambayo ni kubwa, ambayo akiulizwa bana, tangu aanze kuimba, labda nini ambacho amekipata kikubwa ambacho cha historia kabisa?
Ahmed kaniuliza swali zuri sana ambalo nilikuwa nakwepa sana kulijibu wakati mwingine, na kwa siwezi kujibu kutokana na familia zetu sisi wengine. Lakini kikweli naona bora nijibu tu kwa sababu nimekutana na wenzangu, vijana wenzangu, na wote wanahitaji maendeleo, na sisi pia tunapambana ili kufikia hatua zile nzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na kijimjengo changu, kibanda changu ambacho bado hakijamaliza maliza. Kipo maeneo ya Kiboje, shamba, nafikiri watu mnajua Kiboje Ndagaa. Ndio nina kibanda kule.
Nakunywa sana gongo.
Kimeanza muda mrefu kidogo. Lakini ndio hivyo hivyo kwa kuchangiwa zangu mwenyewe za kuchangiwa mpaka nimefikia hatua hiyo, lakini ni changu. Chengine kuna vitu vidogo vidogo lakini sitaki kuviongelea sana. Pia nina gari yangu mwenyewe nimepata juzi juzi tu ambayo ipo hapo, nimekuja nayo. Ni hivyo tu, vingine vidogo vidogo havijafikia hatua ya kwamba kuitwa vya heshima sana, lakini kitu cha heshima ni nyumba. Ndio kitu ambacho niliwekewa kabisa mkazo na wazazi wangu, hasa mama yangu akaniambia ukipata pesa ndogo weka hivi, jenga, chukua kiwanja jenga, chukua hivi na hivi. Kwa hiyo nafikiri ndio kuwekeza kwangu kumekuwa huko.